Hapa mzazi huwa alipi school fees, ni kusupport zile programs kwa shule na kitu kama 1,000, na leo wameweza kuonyesha kuwa watakuwa wanapatiana ile school free transport kwa shule. Shule yenyewe inaendelea vizuri na ndio ina support masomo hapa Kathiani constituency peke yake. Hii shule iko na day na iko na boarding. Kwa hivyo pia tumekuwa tukiona watoto wenye wanabebwa kutoka mbali Nairobi, wengine wanatoka Mombasa, wanakuja kusomea hapa. Tunafurahia pia kuwa hii shule ndio peke yake yenye iko na ile junior secondary yenye inapeana ile masomo yenye inahitajika, na pia yenye iko na wale walimu wenye wameweza kusomea kuwa walimu wa secondary na kushika kwa junior school. Watoto walikuwa wanatembea kilomita 12 kutafuta masomo ya juu, lakini sasa inapatikana hapa. Pia tumesema pia hii shule kupitia kwa mfadhili mkuu ambaye ni Daktari Barnabas Mutua imeweza pia kuanzisha shule ya bweni. Kwa hivyo watoto pia wanalala hapa. Mtoto wa grade 1 kama kuna sababu nzuri ya kulala kwa shule anaweza lala kama wazazi wote wawili wanafanya kazi bali.
Tangia nilete mtoto wangu hapa, mi nimechoka hapa njiani kuja kurudi asubuhi jioni, lakini sasa nimepumzika juu kuna usafiri. Kuna changamoto ya hao wanyama pori. Usipopeleka mtoto wako yuko hatarini juu ya hao wanyama, lakini kwa sasa juu kuna gari, kuna school bus, now they are safe.
Kwa sababu kuna fisi wanatembea tembea hapa na pale, mtoto kwenda kwa miguu kutoka saa 12 ama saa 1 inakuwa ni ngumu kwake. Kwa hivyo ili basi litachangia zaidi kusaidia masomo ya mtoto kuwa bora zaidi.
The school hired motorbikes to pick the people for transport and the people who walked, so it was a bit of a challenge.
Shukurani tena kwenu kwa kuleta ngari. Nimesema kwa pande yangu na kwa wasasi ni asante sana. Watoto wamepata ngari.